Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kwa nini unasumbuka? Kwa nini unasumbuka? Ni swali muhimu sana kwenye maisha. Mungu hapendi wewe usumbuke, na matokeo kusumbuka ni kuharibu maisha yako na uzao wako. Kwa hiyo somo letu litakwenda kutusaidia kwa nini unasumbuka. Ukipata jibu kwa nini unasumbuka, itakusaidia usisumbuke tena kwenye maisha yako, na hapo ile furaha ya kweli itaanza kutimia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kwa nini unasumbuka? Wako watu wanasumbuka kwa sababu tofauti tofauti. Wako ambao wanasumbuka kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata mume au mke, lakini hawajapata. Na hiyo hali imepelekea masumbufu makubwa na kumekuwa na kukatishwa tamaa. Masumbufu yamekuwa ni makubwa. Lakini wapo wamama na mabinti ambao wako kwenye ndoa na mara kwa mara wakipata mimba, mimba zinaharibika. Na hiyo hali imeleta masumbufu makubwa na kuleta hofu kubwa katika hizo nyumba. Lakini wako ambao wamekosa shughuli za kuongeza kipato kwenye maisha yao, na hiyo hali imepelekea hofu na mashaka makubwa. Lakini wako ambao wana biashara, lakini biashara hazifanyi vizuri, mitaji imekuwa ikipungua badala ya kuongezeka. Lakini wako ambao wana masumbufu makubwa, madeni ni mengi na hakuna dalili inaonyesha kwamba yanaweza yakalipika. Imeleta shida, imeleta hofu kubwa. Lakini wako ambao wanapita kwenye changamoto ya magonjwa tofauti tofauti, nao imeleta usumbufu sana. Ni kama vile wanaona kifo kinawaita. Imeleta vilio na mashaka makubwa. Lakini wako wazazi ambao wamepata masumbufu kwa sababu ya watoto wao, tabia walizonazo, lakini uelekeo wa maisha haupo. Imeleta huzuni na mashaka makubwa. Kwa hiyo Mungu hapendi wewe usumbuke. Mungu hapendi wewe uwe na mahangaiko. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutusaidia kupata hii siri ambayo itakusaidia usisumbuke kwenye maisha yako. Kwa unaposumbuka kwenye maisha, unampa shetani nafasi ya kuharibu maisha yako. Masumbufu yanatengeneza mazingira magumu ya kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa kwenye masumbufu, ukikumbuka Mungu hapendi masumbufu, itakusaidia sana kujua kwa nini Mungu hapendi masumbufu. Kwa nini mimi nasumbuka?
Ukishajua hivyo vitu vitakusaidia masumbufu yasipate nafasi kwenye maisha yako. Sababu kubwa inayopelekea masumbufu katika maisha ya mtu na kuharibu kesho ya mtu ni mtazamo aliokuwa nao. Mtazamo uliokuwa nao. Sasa ukishaanza kuwaza tofauti na Mungu anavyokuwazia, lazima utakuwa na masumbufu. Ukiviangalia vitu au ukiviona vitu tofauti na Mungu anavyoviona, uwe na uhakika masumbufu yatachukua nafasi kwenye moyo wako. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa uweke akilini siku zote za maisha yako, ukipata masumbufu yoyote, ujue tatizo namna unavyowaza au namna unavyoviangalia vitu tofauti na vile inavyokupasa uviangalie. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 4 na mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo Mungu anatupa siri kubwa sana kwamba wewe ukibadili mtazamo wako, ukibadili namna unavyowaza, ukibadili namna unavyoangalia vitu, basi masumbufu hayana nafasi kwenye maisha yako. Sasa ushauri wa Mungu ukoje? Tusiviangalie vitu visivyo, tuangalie vitu visivyoonekana. Mara nyingi watu wanaangalia vinavyoonekana. Sasa ukiangalia vinavyoonekana utapata masumbufu, vitakusumbua sana. Lakini ukishajifunza kuangalia visivyoonekana, kwa lugha nyingine, vinavyoonekana ni vya muda. Kwa hiyo vitu vya muda visikusumbue. Angalia kile kisichoonekana. Sasa unapoanza kuangalia kisichoonekana, utaona nyuma ya kile kinachoonekana nini kimejificha. Mara nyingi adui anajificha katika vitu vinavyoonekana, kwa sababu anajua wewe unavutika sana na vitu vinavyoonekana. Sasa ili akukamate na kuharibu maisha yako, anajificha katika vitu vinavyoonekana ambavyo ni vya muda, ili kuharibu maisha yako. Vile vitu vya muda vyenyewe havina shida, ila kile kilichojificha nyuma ya kitu cha muda ndicho kinacholeta shida kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo badili mtazamo wako, jifunze kuangalia kitu kisichoonekana. Ukishajifunza namna hiyo, utaona nini kilichojificha nyuma ya kitu kinachoonekana. Kwa hiyo ni rahisi kukishinda, na siku zote kwenye maisha yako utakuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani. Wako watu wengi tu wanaishi katika masumbufu mbalimbali ambayo yamepelekea msongo wa mawazo katika maisha yao, ambayo wengine imewafikisha mahali wamekuwa na magonjwa Na wengine kupata ulemavu, na wengine kusababisha vifo kabisa kwa sababu ya masumbufu. Vitu vya muda au vitu vinavyoonekana vimepelekea chuki kati ya mtu na mtu, kati ya familia moja na familia nyingine, kati ya ukoo mmoja na ukoo mwingine, kati ya taifa moja na taifa jingine. Vitu vinavyoonekana. Viko vifo au matengano ambavyo vimesababisha ile hali ya kugombana kwa sababu ya kitu kinachoonekana. Inaweza kuwa ni ardhi, inaweza kuwa ni nyumba, inaweza kuwa ni gari, fedha na kadhalika. Wako watu wengi hawajatambua kwamba nyuma ya vitu vinavyoonekana mara nyingi adui yako huwa anajificha nyuma yake. Wako mabinti wameharibu maisha yao kwa sababu ya kitu kinachoitwa zawadi. Ni kitu cha muda, lakini nyuma yake amejificha adui. Sasa kwa sababu hawaangalii vitu visivyoonekana, kwa hiyo wanapoipokea ile zawadi hawaoni adui alivyojificha. Ghafla maisha yao yanaharibika. Wako watu kwa sababu ya kupenda misaada wamejikuta wanaishi katika maisha ya utumwa, utumwa wao pamoja na uzao wao, kwa sababu walipenda misaada. Lakini ile misaada kwa sababu ni kitu cha muda, adui naye alijificha huko nyuma. Sasa unapojifunza kuangalia kitu kisichoonekana, kama huo msaada una shida, ni rahisi kuukataa, au kama ukiupokea, basi unajua namna ya kushughulika kilichokuwa nyuma ya huo msaada. Kwa hiyo Mungu anapokushauri, badili mtazamo wako, usiangalie vitu vya muda. Mungu anazungumza jambo kubwa kwenye maisha yako. Sasa hebu tutafakari maisha ya Yesu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 10, Biblia inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudie na umwabudu yeye peke yake. Sasa hapa ilikuwa ni Yesu anaongea na Shetani, na Shetani amemwonyesha mali nyingi na fahari yake ya ulimwengu huu. Sasa Yesu kilichomsaidia, alijifunza kuangalia visivyoonekana. Kwa hiyo zile mali na vile vitu vyote havikuwa na maana kwa sababu aliona visivyoonekana. Kwa kufanya hivyo, Yesu aliona nia mbaya ya adui na akakataa.
Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako linaweza kuja wazo. Hilo wazo linaweza kuwa linavutia, linaonekana kwamba litakutajirisha au litakufanikisha kwenye eneo fulani la maisha. Usiliangalie hilo wazo lenyewe, lakini jifunze kuangalia kile kisichoonekana. Sasa ukijifunza kisichoonekana, maanake ni kwamba utaona nini kilichokuwa nyuma ya hilo wazo. Kwa hiyo kama kuna adui katika hilo wazo, ni rahisi kulikataa hilo wazo, hata kama ni zuri namna gani, ni rahisi, ni rahisi. Kwa hiyo kitu chochote cha muda jifunze kuwa makini nacho. Kwa lugha nyepesi, unapokubaliana na wazo au kitu chochote cha muda bila kuangalia kilicho nyuma yake, kwa lugha nyingine kisichoonekana, maanake umekubaliana na huyo adui, maanake umempa nafasi kwenye maisha yako. Sasa watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya vitu vya muda. Kwa hiyo masumbufu yamepata nafasi, vilio ni vingi sana. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Familia nyingi zina vilio, ndoa nyingi zina vilio, yako mataifa yana vilio, kwa sababu walitamani vitu vya muda, wakifikiri vitawasaidia kwenye maisha yao, wakajikuta wanaharibu maisha yao wao wenyewe. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako ukikutana na usumbufu wowote, usije sahau umeangalia vibaya, umeangalia kitu kinachoonekana. Lakini ukijifunza kuangalia kisichoonekana, masumbufu hayana nguvu kwenye maisha yako. Unakuwa sio fungu la masumbufu. Katika maisha yako unaweza ukatukanwa, unaweza ukadharauliwa, unaweza ukapata masumbufu tofauti tofauti, lakini ukijifunza kuangalia kisichoonekana, haitakusumbua dharau, haitakusumbua maneno yanayosemwa. Kwa hiyo kuna maswali huwa yanakuja kwenye maisha yako ambayo yanaleta usumbufu, hayatapata nafasi kwenye maisha yako. Kwa nini mimi nafanyiwa hivi? Kwa nini mimi ananiambia hivi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini mimi mambo haya yananitokea mimi tu? Hayo maswali hayatapata nafasi. Ukiona napata nafasi, badili mtazamo wako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 16:23, Yesu alikuwa anaongea na Petro, anamwambia hivi, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Sasa Petro alionekana anataka kumsaidia Yesu asiingie katika mateso. Kwa akili za kibinadamu lilikuwa inaonekana ni wazo zuri, lakini kwa sababu Yesu alikuwa angalii wazo peke yake, anaangalia kile kisichoonekana. Kwa hiyo katika lile wazo Yesu akaja kumuona Shetani. Kwa hiyo akamkemea papo hapo. Na Petro Mungu alimsaidia sana, kwa sababu katika hali ya kawaida kuna maneno ukiambiwa wewe utakasirika, unaweza ukasusa, lakini Petro akususa kwa sababu alijua yale maneno niliyotamka hayakuwa ya kwake, nyuma yake kulikuwa na adui. Kwa hiyo alishukuru na kusonga mbele. Kwa hiyo kwenye maisha kuna watu watakushauri maneno ambayo hupendi kuyasikia, lakini ndiyo uponyaji wa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza kuangalia kisichoonekana. Ukikiangalia hicho, uwe na uhakika masumbufu kwenye maisha yako hayatapata nafasi. Furaha yako itakuwa kubwa siku zote, maana mtazamo wako umebadilika. Kumbuka kwenye maisha yako siku zote, mlango mmoja ukifungwa haimaanishi milango mingine imefungwa. Kumbuka uko mlango mwingine wazi. Badili mtazamo wako. Kama ulifukuzwa shule kwa hila au kwa namna yoyote, isikufanye ukate tamaa ya maisha. Uko mlango mwingine mzuri zaidi wa maisha yako. Kama ulikuwa na ndoto fulani kwenye maisha yako, alafu watu wakaweka mawe mbele yako ili usipite, usikasirike wala kukata tamaa. Kumbuka uko mlango mwingine mzuri zaidi. Upo, upo. Kwa hiyo chochote kinachokutokea kigumu, kama ulikuwa ni binti, uko kwenye mahusiano ya kiuchumba na mlikuwa mnatarajia kufunga ndoa, ghafla uchumba ukavunjika, isikuumize. Mshukuru Mungu kwa kuwa uko mlango mwingine mzuri kuliko huo uliopita. Milango kwenye maisha yako iko mingi sana. Badili mtazamo. Mungu ana njia moja ya kumfanikisha mtu, ana njia nyingi sana. Ndio maana Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia zake kuliko njia zetu. Kubali kuangalia visivyoonekana. Hiyo ndio siri ya kuwa na furaha kwenye maisha yako na kutimiza ndoto za maisha yako. Kama uko kwenye ndoa na huoni uelekeo, tatizo sio kwamba hakuna uelekeo, tatizo ni wewe unavyoliangalia jambo. Badilisha unavyoliangalia jambo na utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu wa Israeli akubariki sana. Mungu wa Isaka na Yakobo akubariki sana. Mungu akutunze. Ni furaha yangu kuona wewe unakuwa na furaha siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze wewe. Mungu akufanikishe. Kama ulikuwa umeinama, uinuke tena. Kama ulikuwa umelala, uinuke tena. Kama ulikuwa ni mgonjwa, Mungu akupe afya tena. Kama ulikuwa umekata tamaa, utiwe nguvu tena. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Amen.